Jambo mtazamaji wa SQF TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha magazeti asubuhi ya leo. Leo ni tarehe 12 pendo mwezi wa 12.
Hivi kumbe
Leo tarehe 12 mwezi wa 12.
2022.
Hapana, 2024.
Ah, 2024. Sawa.
Ya, ilibakia tu kidogo 2022 lakini ni 2024. Mtazamaji, tutakwenda kugusia vichwa vilivyokita katika magazeti ya asubuhi ya leo. Mimi naanza na gazeti la Wamachinga siku ya leo, sauti ya wanyonge. Anasema Dr. Biteko azindua mradi usafirishaji umeme Chalinze Dodoma. Hili ni jambo la muhimu sana.
Ndio.
Hili ni jambo kubwa. Lakini habari nyingine kubwa katika gazeti la Wamachinga anasema Dr. Mwinyi aeleza dira ilivyobeba wananchi. Ni kwenye kikao hichi. Katika maelezo katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Wamachinga anasema aeleza dira itazingatia kasi kubwa ya mabadiliko ya teknolojia, uchumi, siasa za kimataifa na mazingira yanayotokea dunia yote.
Sawa, lakini katika gazeti la Mwananchi Lissu kuweka msimamo leo. Kwanza Lissu tulisikia kwamba anasema jamani, mimi hapa nitapambana. Hata Mbowe pia alisema kwamba nitapambana mpaka kieleweke.
Sing'oki wala sistaafu.
Atoki mwanangu, kasema banduki. Sawa. Mwinyi aonya upigaji fedha mali za umma. Hey, kuna wana wanakula tu hela za watu.
Kuna wana wanapiga bwana, kuna wana wanapiga.
Wanakula tu wanasahau sisi tunapambana huku. Sasa Mwinyi ameonya upigaji fedha mali za umma. Usipige hela za umma ukazifanyia mambo yako, zitakurudia baadaye.
Zitakurudia.
Sawa, wanasheria wataja mambo 10 kukabiliana na utekaji, mauaji. Habari unapata katika ukurasa namba 3.
Hayo inabidi tuyasome kabisa hayo.
Lakini pia inakumbuka watu ilikuwa ni siku 16 za upingaji wa ukatili wa kijinsia.
Ukatili wa kijinsia hivi na utekaji humo kwenye ukatili?
Ndio, wewe ni ukatili, ndio. Wewe unaniteka bila ridhaa yangu, si ni ukatili, unanifanyia ukatili.
Wa kijinsia au ni ukatili wa kawaida?
Ukatili wa kijinsia hata na kifikra.
Mtazamaji, nagusa gazeti la Jamvi la Habari, anasema wanaohujumu miundombinu ya umeme kikaangoni. Haya ni maneno ya Dr. Biteko haya. Hii naipata katika ukurasa namba 4. Anasema Dr. Biteko ataka wahujumu wote wakibainika wachukuliwe hatua kali za kisheria. Azindua mradi wa usafirishaji umeme kilowati 400 Chalinze Dodoma na upanuzi wa vituo vya umeme Chalinze na Zuzu.
Sawa, Nipashe Mwanga wa Jamii, timu Mbowe, Tundu Lissu za chuana. Sasa vigogo hawa kukaa meza moja juzi kwa ongeza moto, Lissu kufunguka jambo kwa waandishi wa habari leo. Endelea katika ukurasa namba 3. Sasa hapa jamani, hawa si wako sehemu moja.
Hata vyombo vinakaa kwenye kabati moja Pendo.
Kwa hiyo lazima tu timu hii, timu hii.
Kugongana kwa vyombo ni kawaida.
Sawa. Lakini Mwinyi aelekeza timu Dira ya Taifa kukutana na wadau ipate mwelekeo. Habari hiyo inapata katika ukurasa namba 2. Lakini wakuu nchi jirani waja kuzindua kituo mauzo umeme wa TANESCO kimataifa. Tumepiga mwingi, unafikiria mchezo wewe?
Tumeupiga mwingi sana, tumeupiga mwingi. Mimi namalizia na gazeti la Uhuru. Pendo, gazeti la Uhuru anasema adaiwa kuyaficha meno ya tembo katika banda la kuku.
Hao watu waliisije mpaka wakapata kwenye banda la kuku, au kuku wenyewe wanaweza kulia. Unajua kuku nao saa nyingine wanaweza kuona kitu cha ambacho ni cha tofauti na wao, kelele zikaongezeka.
Yawezekana, yawezekana. Ukitaka kupata hii habari basi utakusoma gazeti lako la Uhuru Daima, Ukweli Daima, Uhuru, Ukweli Daima, ukurasa namba 16. Lakini habari nyingine hapa anasema Dr. Mpango atoa maagizo akizindua mpango wa makazi. Maagizo haya yametoka, na ukitaka kuyasoma haya maagizo katika ukurasa namba 2 gazeti la Uhuru anasema makamu wa rais Dr. Philip Mpango jana alizindua mpango wa makazi kwa watumishi wa umma huku akitoa maagizo matano ikiwemo kuhakikisha watumishi wa ngazi za chini na kati wanapewa kipaumbele katika upatikanaji wa makazi.
Sawa, habari leo tunamalizia. Sasa hapa kuna habari ambayo jana tulisikia, Usigeli ajinyonga Musoma, binti mwenye umri wa miaka 17, Modesta yule, kwa sababu ya msongo wa mawazo. Sasa hiyo ni afya ya akili.
Afya ya akili Pendo. Afya ya akili.
Sasa ni nadhani bado watu wengi hatuna elimu sana kuhusiana na ugonjwa huu wa afya ya akili ambao unasababisha mtu anakuwa na mawazo mengi, mwisho wa siku kupelekea Kufa jamani.
Pendo, siku moja kwenye kipindi chetu inabidi tumuite daktari wa afya ya akili. Mtazamaji, kuna siku tutakuleteni katika kipindi chetu cha magazeti asubuhi daktari wa afya ya akili atupatie kidogo kinaga ubaga namna ya kutibu afya ya akili zetu, maana tusipoelewa namna ya kutibu afya ya akili zetu ni ngumu sana.
Sawa, dira 2050 yaja na malengo matano. Daktari Mwinyi aonya watendaji watakaozembea utekelezaji wake, lakini rasimu ya pili mwezi ujao bunge kujadili bunge la bajeti. Lakini Mpango atoa maagizo nyumba za watumishi bandari Dar es Salaam kujenga magati mapya.
Wanajenga bwana visima vya mafuta.
Ndo yanaitwa magati.
Matanki kwa lugha ya Kiingereza.
Lakini ndo magati. Kwa Kiingereza ndo matanki.
Matanki ya
Kwa Kiswahili ni magati.
Kiswahili bwana ni chepesi. Mtazamaji, sisi hatuna la ziada mpaka sasa. Nikukumbushe tu tarehe 16 ni wiki ijayo, na wiki ijayo tutakuwa SDA Pasiansi Pendo. Nina imani utakuwepo katika kambi hiyo.
Nitakuwepo kabisa kukuletea taarifa ambazo zitakuwa zinaendelea pale katika kambi yetu ya matibabu.
Kabisa kabisa kabisa. Na lengo letu sisi ni kurejesha tabasamu Pendo, lakini nikukumbushe pia mtazamaji na mdau wa afya, mdau wa huduma ya dharura, Februari inakaribia. Tutakuwepo pale katika viwanja vya Glen Melia Hoteli, na lengo letu kubwa sisi ni kuelimishana na kujenga, kuendeleza, kupanua ujuzi zaidi kuhusiana na habari ya huduma ya dharura. Conference hii itakusanya wabobezi, mabingwa kabisa toka ndani ya nchi na nje ya nchi. Lengo letu sisi, kumbuka, ni kuendelea kukujuza wewe na kukufahamisha kuhusiana na huduma ya dharura pia na kukurejeshea tabasamu.
Sawa, hatuna la ziada. Mimi hapa ninaitwa Pendo Godson, nikutakia wakati mwema.
Asante sana, na langu jina ni Elitwaza Togolani.